أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu katika ukurasa wa 114, Al-Mabhathu Sadis, Maqtal Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kuuliwa kwa Uthman ibn Affan. Leo tunaondokea ukurasa wa 115, nukta ya juu kabisa. Tulishia Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, nyumba yake ishazungukwa kila kona na amezuiliwa asitoke na haendi kusalisha, ikiwa ni amir na imamu mkuu, mpaka akatoka moja katika masahaba akapeleka taarifa, tunasalishwa na mtu ambaye ni fitna, tufanye vipi? Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu arda akajibu, as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nasu, katika matendo mazuri zaidi ambayo wanafanya watu ni baada ya swala. Fa idha ahsana an-nasu fa ahsin ma'ahum, kama watu wanafanya vizuri basi nawe kuwa nao katika hilo. Kama ni sala, ni ibada nzuri, basi kuwa nao. Wa idha asau, na pale watakapokosea, fajtanibu isaatahum, jiepushe na makosa yao. Hayo ndo maneno ambayo alimjibu yule mtu ambaye ni Abdullah ibn Ali ibn Khiyar. Alienda kwa Uthman ibn Affan akamwambia hivyo. Mwandishi wetu anaripoti ya kwamba waliingia wengi, baadhi ya maswahaba katika nyumba ya Uthman ibn Affan, wanakusudia kumhami na shambulio lile ambalo limekusudiwa dhidi yake. Miongoni mwa hao walikuwa mbele yake ni Al-Hasan ibn Ali, Al-Husayn ibn Ali, wote hawa ni masahaba. Abdullah ibn Zubairi ni sahaba, Abu Huraira ni sahaba, Muhammad ibn Abi Talha ibn Ubaidillah ni Sajjad ni sahaba, wa Abdullah ibn Umar. Waqad shaharu, wote hawa waqad shaharu suyufahum, wamezitengeneza vyema panga zao, wamezinoa ziko vizuri, ncha zake zinang'ara kwa makali ya zile panga. Fi wajhi ulaika albughat, wamezinoa kwa ajili ya nyuso za hawa jamaa ambao ni waasi.
Alladhina ambao aradu qatla Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, alikusudia kumua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu arda. Wajaat ummul mu'minina Safiyatun ala baghlatin yaquduha maulaha Kinanatun, na akaja mama waumini ambaye ni Bi Safia akiwa kwenye mnyama wake, yaquduha maulaha, mnyama huyo akiwa anaongozwa na maulaha, kijakazi wake huyu ambaye ni Kinana. Falaqiha al-Ashtaru, akakutana mama Bi Safia, akakutana na bwana anaitwa Ashtar. Fadaraba wajha baghlatiha, huyu bwana al-Ashtar akapiga uso ule mnyama wake. Faqalat ummul mu'minin, huyu akasema rudduni, naomba nirejesheni, rudduni, nirejesheni, la yafdahni hadha alkalbu, mbwa huyu asije akanifedhehesha mimi, mbwa huyu asije akanifedhehesha, nirudisheni. Walakinna Uthman radhiyallahu ta'ala anhu amara as-sahaba bi'adami al-qitali, lakini Uthman ibn Affan aliwaagiza na kuamsha maswahaba wasipigane. Bal innahu jaa fi baadhi riwayati, lakini zaidi ya hayo imekuja katika baadhi ya riwayati, anna alladhina ja'u lidifai an Uthman, waliokuja kumuhami Uthman ibn Affan aktharu min 700 min abna'i sahaba, walikuwa zaidi ya 700 katika watoto wa masahaba. Akthar min 700 min abna'i sahaba, walikuwa zaidi ya 700 miongoni mwa watoto wa masahaba. Walakin hatta haulai 700, lakini hata hawa 700 hawa la yasiluna ila adadi ulaika albughati ala alqawli biannahu kana yuqaddaru adaduhum bi 2000 ala alaqalli. Lakini pamoja na idadi hii ya 700 bado hawaifikii idadi hao albughat, bughat min bagha, hawa waovu wenye dhulma, waasi. Tumia lugha hiyo, albughat min bagha. Inna Allaha ya'murukum bil adl wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah anakuagizeni, anakupeni amri, ishini katika ardhi mkifanya ihsani kwa viumbe. Ya'murukum bil adli, uadilifu, wal ihsan, na wema, fanya ihsani. Wa ita'i dhil qurba, na anakutakeni saidianeni kwa kuwapa hasa jamaa wa karibu. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, na anakukatazeni acheni mambo machafu na mambo maovu. Wal baghi, na acheni dhulma, uonevu, acheni baghi min bagha. Kwa hivyo idadi ya hawa haiwafikii hawa jamaa waovu waasi hawa. Ala alqawli, kwa wale ambao wanasema kauli yao, bi annahu kana yuqaddaru, ilikuwa inakadiriwa adaduhum walaysa adadahum, iweke sawa shakli, adaduhum, kwamba ilikuwa inakadiriwa idadi yao bi 2000 ala alaqali, kwamba walikuwa wanafikia 2000 kwa uchache. Wa an Abdullah ibn Amir ibn Rabia qala kuntu ma Uthman fi dari, mimi nilikuwa pamoja na Uthmani katika nyumba. Qala, akasema a'zimu ala kulli man ra'a anna alayhi sam'an wa ta'a illa kaffa yadahu wasilahahu. A'zimu ala kulli man ra'a anna alayhi sam'an wa ta'a, mimi niko pamoja na azma yako pamoja na kila ambaye ataona kwamba yeye ana wajibu kwake yeye kusikiliza na kutii, illa kafa yadahu wa silahahu, isipokuwa atazuia mkono wake na silaha yake. Wa an Ibn Sirina qala, kutoka Ibn Sirina yeye anasema jaa Zaid ibn Thabit ila Uthman radhiyallahu ta'ala anhu faqala, Alikuja huyu Zaid ibn Thabit mpaka Uthman ibn Affan na akasema, hadhihi al-ansaru bilbabi, hawa ansari wako mlangoni. Qalu, akasema, in shi'ta an takuna ansar Allahi marratain, ukitaka wewe kuwa ni mtetezi wa Allah kwa ansari wa Allah mara mbili, kama kunna ma'an nabii salama, kama sisi tulivyokuwa pamoja mtu salama, nakunu ma'aka, sisi tuko pamoja na wewe. Faqala Uthman, amma qitalu fala, sawa, lakini kupambana na kupigana hao hapana. Nimekusikia, lakini kupambana na wao siko tayari, hapana. Wadakhala Ibn Umar ala Uthman, akaenda Umar kwa Uthman. Faqala Uthman, akasema Uthman, ya ibn Umar, ewe Abdullah ibn Umar, ewe mwana wa Umar, undhur ma yaqulu haulai, tazama nazingatia unayosema wa jamaa. Yaquluna, nasema hivi, ikhla'aha, bwana we jivue na uongozi, wala taktul nafsaka, nafsi yako usiiue, we jivue na uongozi, kinyume chake utakufa. Qala Ibn Umar, akasema Abdullah ibn Umar, idha khala'taha, utakapovua uongozi huo, amukhalladun anta fi dunya, hivyo wewe utakaa hapa duniani milele? Qala, faqala Uthman la, akasema hapana, sitokaa milele. Qala Abdullah ibn Umar, akasema Abdullah ibn Umar, fala ara an takhla qamisan kammasakahu Allahu fatakuna sunna. Fala ara, mimi sioni, an takhla qamisan, kuivua kanzu yako, kammasakahu Allahu, kanzu ambayo amekuvisha wewe Allah tabaraka taala kanzu hiyo, fatakuna sunna, itakuwa ni sunna kwako. Kullama kariha qaumun khalifatahum au imamahum khalauhu, kwani kila ambapo inapotokezea watu wanapomchukia kiongozi wao, khalifa wao kiongozi wao, basi wao khalau, wanakuwa wanamstafisha na muondosha katika madaraka. Kwa hiyo Abdullah bin Umar amezidi kumuunga mkono kile ambacho yeye anakitaka na anakiamini. Waqala Uthman liabidihi, Uthmani akasema kuambia wale watumwa wake, wa vijana wake, kullu man wadaa silahahu, anasema kuambia wale watumwa wake ambao nao wanahisi wamekuwa na jazba kutaka kupambana, kwa nini auliwe bwana wetu? Akasema kuambia kullu man wadaa silahahu fahuwa hurrun liwajhi llahi, kila atakayeweka silaha yake chini asipigane na hawa, basi kuanzia sasa atakuwa huru kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, atakuwa huru. Subhanallah, amefikia stage ya kuzuia watu wasipigane mpaka wale watumwa anawaambia watakuwa huru iwapo watashindwa, watakubali na yeye kutopigana na hawa, wakaweka silaha zao chini wasiwapige, basi kuanzia muda utakuwa ni huru kwa ajili ya Allah. Fa huwa alladhi manaa an-nasa min al-qital. Uthman ibn Affan yeye ndiye ambaye alizuia watu na mapambano, kazuia watu wasipigane, kazuia watu wasiuane. Wama hadha, pamoja na haya yote ambayo yamejitokeza, Uthmani amezuia mapambano kwa asilimia zote. Kama inavuka 100 basi asilimia zaidi ya 100. Kazuia na kahimiza na kwa maneno mazuri na mazito sana. Hakuna kupiga vita, wacheni. Yote hiyo hataki fitna, hataki damu imwagike ya Uislamu. Vinginevyo damu itamwagika sana. Hawa washakusudia shari hawa. Sasa mtu akishakusudia shari basi zuia shari yake. Jifanye kama wewe hujui, kumbe unajua, lakini unazuia shari kubwa zaidi. Wama hadha faqad humila arba'atu min shubbani Quraish mulattakhina bid-dima'i kanu yadfa'una an Uthman. Pamoja na haya yote walibebwa vijana idadi yao arba'a, Vijana wanne min shubani Quraish, katika vijana wa Kiquraish. Mulattakhina, wamechukulia hali ya kuwa wamejawa, yani wametapakwa na damu. Mulattakhina bidamu, wamejawa na damu. Latakha bidam, manake ameroa damu, hali ya kuwa wameroa damu, damu zimewatapakaa. Kanu dafiuna an Uthman, walikuwa hao wakimtetea Uthman ibn Affan. Wahum, nao ni wafuatao ambao wamechezea kichapo mpaka damu zimeenea mwili mizima. Nao Al-Hasan ibn Ali, Abdullah ibn Zubairi, Marwan ibn al-Hakam, Muhammad ibn Hatib. Hao vijana wanne hawa wamebebwa hali ya kuwa wanavuja damu, damu imeenea katika miili yao. Pamoja na yote, msipambane, hawanapigwa lakini bado wamezuia, hakuna kupambana. Yeye ndio amiri jeshi, kazuia wasipambane watu. Subhanallah, ni wachache sana katika dunia leo viongozi wenye mtazamo kama huu. Nife mimi peke yangu kuliko kufa damu za Waislamu 100 au zaidi ya 100. Kazuia. Swala ambalo mimi na wewe tujiulize, man qatala Uthman? Nani ambaye aliyemuua Uthman? Baada an husira Uthman, baada ya kuzungukwa, kuwa katika karantini Uthman ibn Affan. Tasawwaru alayhi albaita, jana hao kama nilivyosema wakaparamia dhidi yake ukuta. Fatasawwaru alayhi albaita, wakaparamia nyumba yake, wakaparamia, maana milango wakaruka wakaparamia. Faqataluhu radhiallahu ta'ala anhu, wakamua Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, wa huwa wadi'u almushafa baina yadayhi, alikuwa ameweka msafu mbele yake, basi wakamua. Qila lilhasan al-Basri, palisemwa kuambiwa al-Hasan al-Basri, akana fi man qatala Uthman ahadun min al-muhajirin au al-ansari? Je, katika waliomuua Uthman ibn Affan walikuwa miongoni mwa muhajirina na ansari? Kwamba wako walikuwa muhajirina, wako walikuwa ansari waliofanya hivyo? Faqala, akasema kanu a'lajan min ahli Misra. Hapana, si katika ansari wala si katika muhajirina. Hao walikuwa ni a'lajan min alaj, ilju. Ilj ni mtu katili, halafu kibaunsa, vibaunsa walikuwa wenye roho mbaya ambao wanatokea Misri. Hapana bwana, waliomuua walikuwa ni vibaunsa bwana, vijeba ambao wanatokea huko Masri, ndio walikuja na kumuua huyo. Wenye mioyo ya ukatili, wenye mioyo migumu, wasiokuwa na huruma, hao ndio waliomuua Uthman ibn Affan wakitokea Misri. Walakinna ar-ru'usa ma'rufa, lakini vichwa vyao ni maarufu sana. Wahum Kinana ibn Bushrin, nao ni Kinana ibn Bushrin, wa Rumanu al-Yamani, wa shakhsun yuqalu lahu Jabala, wa Saudanu ibn Humran, wa rajulun yulaqabu bil Maut al-Aswad. Kuna mtu anaitwa Maut al-Aswad min Bani Sadus, katika ukoo wa Bani Sadus. Waqila Malik ibn al-Ashtari an-Nakhai, wanasema Malik ibn al-Ashtari an-Nakhai na alikuwa miongoni mwa hao. Haulai kanu min ru'usi al-fitna, hao walikuwa ndio vinara wa fitna, alati, ambayo fitna ambayo qamat ala Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, fitna hiyo ambayo ilisimama dhidi ya Uthman ibn Affan. Amma man bashara qatlahu, ama yule ambaye aliyekwenda kumuua moja kwa moja, aliyovamia mwili wa Uthman akamuua moja kwa moja, Falmashhur annahu rajulun misriyun, ni jambo maarufu ni kwamba ni kijana wa Kimisri. Yuqalu lahu Jabala, anaitwa Jabalatu. An Amra bint Arta'a qalat, anasema kharajtu ma'a Aisha, nilitoka pamoja na Aisha sana kutla Uthman, mwaka ambao Uthman kauliwa, ila Maka, kwenda Maka. Famaralna bil Madina, tukapita Madina. Faraaina almushafa, tukaona mshafa alladhi ambao kutla aliouliwa, huwa fi hijrihi, ukiwa katika mapaja yake. Fakanat awwalu qatratin, ilikuwa tone la mwanzo, qatrat min dami, ambalo limechuruzika katika damu yake. Ala awali hadhihi alaya, lilikuwa mwanzo wa aya hii. Tone la damu lile la mwanzo lilo lilidunda likawa mwanzo wa aya hii. Fa in amanu, iwapo wataamini, bimithli ma amantum bih, kama ambavyo nyinyi mmeamini, faqad ihtadau, hao wameshaongoka. Wa in tawallau, na iwapo wao watakataa, fa innama hum shiqaq, basi wao wapo katika upinzani tu. Fa in amanu, iwapo wataamini, bimithli ma amantum bi, kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadau, hao watakuwa wameongoka. Wa in tawallau, lakini wapo watakengeuka, watakataa, fa innama hum fi shiqaq, basi si vinginevyo hao wapo katika upinzani. Iko kwenye aya hiyo. Fasakfikahumullahu, Allah atakutosha nao. Wa huwa as-samiul alim, na yeye Allah ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi sana. Aya hii inawahusu Mayahudi na fitna zao katika mji mtakatifu wa Madina. Kwa hiyo Allah anamwambia ikiwa wataamini hao Mayahudi kama ulivyoamini nyinyi, basi wameshaongoka, na kama watakataa, basi wao waangali katika upinzani tu, lakini Allah atakutosha nao. Naam, Allah akamtosha nao. Yahudul Madina wote walivurumishwa, wako waliopigwa na wako waliotimka, na Madina ikawa shwari. Vita ya mwisho ni katika eneo la Khaibar. Kwa hiyo aya ilivyoteremka ilikuwa bado, lakini mwisho wa siku wale wote wakataifishwa kama ilivyosema aya, Allah atakutosha nao. Sasa tone la damu Uthman nao limekuja hapa hapa, na hawa ndio hao hao, silsila ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo limekuja tone pale kwamba Allah atakutosha nao, hawajaamini kama nyinyi, basi hao sio wapinzani tu hao, Allah atakutosha nao wewe Uthman ibn Affan. Kwa hiyo anasema damu ilionekana katika mwanzo aya hiyo. Qalat Amra, akasema Amra, fama mata minhum rajulun sawiya, fama mata minhum rajulun sawiya, hajafa miongoni mwao mtu sawa sawa, hajafa. Kwa kweli ni kifo cha kishujaa. Uthman ibn Affan ndio aliouliwa, mata shahidan, lakini hapakutokezea wengine kufa tena baada ya kuuliwa Uthman ibn Affan. Dhamira yao ni yeye kutoka asiwe kiongozi. Kwa hivyo kitendo cha Uthman kuzuia watu wasiendelee, manake amezuia damu za Uislamu kumwagwa. Wangeuliwa sana watu, anatakiwa yeye. Na yeye amejaribu kuwa nasihi na amekaa ndani, wamemfuata ndani kwenda kumua. Nini cha kufanya? Wameenda wakamua, basi wamemnyanyua daraja yake zaidi, wamemkweza akamekuwa juu zaidi. Wa an Muhammad, hii hadithi akhrajahu Ahmad fi kitabi Fadaili Sahaba wa isnadu sahih, wa anzur kadhalika Nambari hiyo. Anasema wa an Muhammad ibn Sirina qala, anasema Muhammad ibn Sirina, kuntu atufu bil Kaaba, nilikuwa mimi nikitufu katika al-Kaaba. Fa idha birajulin yaqulu, tamaki nikasikia mtu anasema Allahumma ghfir li, e Mola nisamee mimi, wama adhunnu an taghfira li, lakini sitarajii kama naweza nikasamewa mimi. Ona, Allahumma ighfir li, ya Rabbi nisamee mimi, wama adhunnu an taghfir li, lakini sitaraji, sidhani kama utanisamee Mola. Yeye anaomba afa anasema sitaraji kama utanisamee, na huko anatufu na anaomba dua hiyo, Allahumma ighfir li wama adhunnu an taghfir li, lakini sitaraji kama utanisamee. Allahumma ighfir li wama adhunnu an taghfira li, na sitarajia usidhani kama utanisamee. Yaqulu fataajabtu minhu, anasema nikashangaa sana, vipi wewe unazunguka katika Alkaaba unaomba dua kama hii, wewe mwenyewe unajikosoa. Allahumma ighfir li wala adhunnu an taghfira li. Faqultu ya Abdallah, ewe Abdallah, ma sami'tu ahadan yaqulu mithla ma taqulu, sijasikia ewe mja Mungu wewe, sijasikia mtu akisema kama unavyosema hivyo, sijasikia mimi. Akasema faqala rajulun, yule mtu akasema inni kuntu qad a'taitu Allah ahadan, mimi nilikuwa nimempa ahadi Allah, la in makkannani min Uthman la asfa'annahu. Falamma kutila udhiya fi saririhi fi albayti fakana an-nasu yatuna wa yusalluna alayhi wa huwa fi baytihi fadakhaltu udhhiru anni uridu salah falamma ra'aytu anna albayta laysa fi ahadun kashaftu an wajhihi fasafa'tuhu wa huwa mayitun fayabisat yadi. Qala Ibn Sirin ra'aytuha yabisan ka'annahu udun. Subhanallah. Huyu bwana anasema nilikuwa nimeweka ahadi ya kwamba ikiwa Allah tabaraka wa taala ataniwezesha mimi kwa Uthman, basi nitamtia kibao. Falamma kutila, alipouliwa, udhiya fi saririhi fil bait, akawekwa kitanda chake nyumbani kwake. Fakana nnasu, wakawatu yatuna, wanakuja, yusalluna alaina, wanamsalia, huwa fi baitihi, na yeye akiwa katika nyumba yake. Fadakhaltu udhihiru anni uridu salah, mimi nikaingia hali ya kuwa nakusudia kwamba mimi nakwenda kuswali, yani kuomba, kumwombea. Falamma raaitu anna albayta laysa fi ahadun, nilivyoona nyumbani pale hakuna mtu yote, kashaftu an wajhihi, nikafungua uso wake, fasafa'tuhu wa huwa mayitu. Subhanallah, nikampiga kibao alikuwa ni maiti. La ilaha illa Allah, maiti kafa, kafungua uso wake, kampiga kibao. Fayabisat yadi, mkono wangu ukaganda, kwa maana subhanallah, ukaparalyze, ukapoa. Qala Ibn Sirin, raaituha, nimeona mkono wake yabisa, umekuwa mkavu. Unajua mkono ukiwa hivi laini, damu inakwenda vizuri, kaona ni mgumu, kaannahu udu, kama vile jiti mgumu, umekauka. Kwa hivyo huyu ndiye ambaye anazunga Alkaaba, anasema Allahumma ighfir li wala adhunnu an taghfira li, nisamehe lakini sijui, sidhani kama utanisamehe Mungu mimi. Subhanallah. Kafungua uso wa khalifa wa Allah Uthman ibn Affan, amekufa, ameweka ahadi hiyo na ameitekeleza. Ameingia kwa dhamira kwenda kufanya maombi kama wanavyofanya wenzake, wanaombea, wanamtakia dua, yeye kaona hana kuna anayemuona, hajui kama Mungu anamuona. Subhanallah. Ya ikhwan, ya ikhwan, ya ikhwan, Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Daraja ya kweli yakini ya mtu ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona kwa macho yako haya mawili. Kama humuoni yeye anakuona, ya Rabbi, anakuona wewe mja wewe. Unafungua uso wa maiti unampiga. Kwa lipi? Kwa lipi? Kwa hivyo Uislamu mkiona leo yanafanyika kwa wanadamu wa kawaida, vipi likutese? Watu bora kama hawa kina Uthman wanafanyiwa haya wakiwa maiti, wewe leo kwa nini usifanyiwe? Uislamu jielewe bwana. Usipewe mtihani kama huu ukakufuru na wewe ukaingia katika mkumbo wa matusi na maneno. Usifanye hivyo. Subira daraja hiyo. Anafanyiwa hayo Uthman ibn Affan akiwa amefariki. Kwa nini usifanye wewe? Na wewe unasema unataka Uislamu? Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Vipi mnamletea dhara kiumbe aliyesema Mola wangu ni Allah? Vipi jamani? Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, kama ni muongo basi uongo utamdhuru mwenyewe. Wa in yaku sadiqa, wa in yaku sadiqa, kama ni mkweli, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, basi yale ambayo anayaahidi kwa nyinyi yatakukuteni. Kwa hivyo huyu bwana ndio ambaye ameonekana na kitufu na naomba dua na anasema sijui dhani kama Mungu atanisamehe mimi, na haya ndio alikuwa nayo. Mkono wake umekauka kama jiti baada ya kumzabua kibao na Uthman akiwa katika hali ya umauti. Subhanallah. Kaifa kutila Uthman radhiallahu ta'ala duna an yudafi anhu ahadu min as-sahaba? Vipi ameuliwa Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu pasina kusaidiwa na yote miongoni mwa maswahaba? At-ta'lil al-awwal, sababu ya kwanza, ana Uthman huwa alladhi azama alayhim bihadha, yeye ndiye ambaye alikusudia hili. Faamarahum an yughmidu suyufahum, yeye aliwahimiza wazitie kwenye ala panga zao, ghimdu ile ala. Kwa hiyo aliwahimiza wao an yughmidu panga zao zitie kwenye ala, wasizitoe akapigana naye. Wanahahum anil qitali, akawazuia wasipigane na yeye. Wastaslama liqada'i llahi tabaraka wa taala wa qadarihi, akanyenyekea Uthmani kwa maamuzi yake Allah tabaraka wa taala na kadari yake. Basi katii akafa kwa ajili ya Mola mtukufu. Wa hadha yadullu ala amrayn ithnaini, na hii inaonyesha makubwa mawili. La kwanza, al-awwal shajaatu Uthman, ni ujasiri na ushujaa aliyokuwa nao Uthman ibn Affan. Wathani, na jambo la pili, rahmatuhu bi ummati Muhammad sallama, ile huruma yake na mapenzi yake kwa ummati Muhammad sallama, li'annahu adraka anna ulaika a'rabu ajlafu wa annahum mufsiduna faraa annahu law qatalahum sahaba lakanat almafsada a'dham min qatl rajulin wahid. Hii ni huruma yake Uthman ibn Affan. Yeye aliona, alitambua anna ulaika a'rabu ajlafu, hawa mabedui hao ni watu wenye roho ngumu, wakatili. Wa annahum mufsiduna, na wao dhamira yao ni ufisadi tu na uharibifu. Faraa annahu law qatalahum sahaba, yeye aliona kama masahaba atapambana nao watu, lakanat almafsadatu a'dham min qatl rajulin wahid, mafsada ingekuwa ni makubwa zaidi kuliko kuuliwa mtu mmoja. Wala rubbama intaha al-amru ila qatl adadi kabiri min sahaba, na wakati mwingine jambo lingemalizikia kuuliwa idadi kubwa sana ya maswahaba, idadi kubwa sana ya maswahaba wangeuliwa. Waqad yata'addawna ila intihaki al-a'radi, wangeweza kuchupa mpaka na kwenda kuvunja zile heshima za watu. Wa intihabi al-amwali, na kupora na kunyang'anya mali za watu. Faraa anna al-maslaha, akaona yeye maslahi makubwa, an yuqtala huwa Auliwe yeye, wala yuktal ahadu min ashabi Rasulillah, lakini wasiuliwe miongoni mwa sahaba mjumbe wa Allah, auliwe yeye. Wala tuntahaku hurmatu madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wala isivunjwe ile heshima na utukufu wa ile haram ya mji mtukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo tunaweza kuyaona kwa Uthman ibn Affan. Hili swala la ushujaa, hili swala la yeye mwenyewe kuzuia watu, hakuna kawakataza, laonyesha vitu vile ushujaa wa Uthman ibn Affan, lakini pia huruma yake kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaona kufa mtu mmoja ni aula, ni bora zaidi kuliko kuuliwa idadi kubwa ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa idadi kubwa ya masahaba ingeuliwa. Kwa hiyo yeye kaona atoke mmoja, lakini wale wabakie. Subhanallah, hawa ndio wema waliotangulia, hawa ndio viongozi waliosimamia umma huu, hawa ndio walimtambua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. At-ta'lilu thani, sababu ya pili, anna adada as-sahaba kana aqalla bikathirin min adadi ulaika al-khawarij. Idadi ya masahaba ilikuwa ni ndogo sana ukikompea na idadi kubwa ya hao makhawarij waliotoka katika toa ya uongozi. Fa ina ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanu ala arba'ati amakina, kwani masahaba walikuwa katika maeneo makuu manne, walikuwa wametapakaa katika maeneo makuu manne. Almakanu alawwalu, sehemu ya kwanza Makka, walikuwa watu Makka. Lianna almawsima kana mausima hajj, ule msimu ulikuwa ni msimu wa hija. Wad kharaja alkathiruna lilhajj, wengi walitoka waje kwenda kwenye kufanya ibada tukufu ya hija. Walam yakunu hadirina, walikuwa hawapo. Thani, baadhi ashabi nabii sallama tamassaru al-amsara, baadhi ya masahaba wa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie wake, tamassaru al-amsara, walitapakaa katika miji mbalimbali. Tamassaru al-amsara, walikwenda walienea katika miji mbalimbali. Ashu fil Kufa, wako walioishi katika mji wa Kufa, wal Basra, na wengine Basra huko Iraki, wa Misri na Misri, wa Sham na Sham, wa ghairiha min albiladi, na sehemu nyingine katika miji ambayo wameishi. Thalith, sehemu ya tatu, anna ba'dhum kanu fil jihadi, baadhi yao walikuwa katika jihadi. Almakanu rabiu, sehemu ya nne, humul ladhina kanu fil madina, wale walikuwa pale mjini Madina. Walam yakun adaduhum mukafian liadadi ulaika alkhawariji, haikuwa idadi yao inalingana, iko sawa sawa na idadi ya hao makhawariji. Kwa hiyo maeneo manne hayo ndiyo yaliyokuwa ni chanzo kwa maelezo hayo. Atalilu thalith, sababu ya tatu, anna sahabata ba'athu auladahum lidifai an Uthman, masahaba waliopeleka watoto wao wakamuhami Uthman ibn Affan. Wama kanu yatasawwaruna anna al-amra yasulu ila al-qatl, walikuwa hawadhania watambui ya kwamba jambo litafikia katika hali ya kupigana au kuua. Wa innama hisaru wa inad, ilikuwa ni kule kuzingira tu na ile jeuri na chuki tu basi. Wa baada dhalika yarjuna, baadaye watarejea. Hawakutambua kama jamaa hao wamekuja sasa kwa lengo la kuua, walijua ni swala la chuki binafsi tu basi, na ile hisaru wamefanya, lakini hawakutambua kwamba itafikia tu ya kumuua Uthman ibn Affan. Kwa hiyo wakaenda, baadaye watarejea. Amma annahum tajarrauna wa yaqtuluna Uthman ibn Affan fakana ba'dhu sahaba la yara anna al-amra sayasulu ila hadhihi daraja. Ama wao sasa walikuwa ni watu makatili, wakaua wakamuua Uthman ibn Affan. Kumbe walikuwa wao wanamfanyia ukatili Uthman na kumuua Ibn Affan. Fakana ba'dhu sahaba, walikuwa baadhi ya masahaba la yara anna al-amra, walikuwa haoni kwamba jambo hili sayasulu ila hadhihi daraja, litafikia katika daraja hii. Wa arjahu hadhihi alaqwali, katika maneno yote yaliyozungumzwa hapo, kauli yenye nguvu zaidi kuliko zote na ambayo mwandishi anaona tuikamate hiyo, Al-awwal ni ile kauli ya mwanzo, huwa anna Uthmana radhiyallahu ta'ala anhu huwa alladhi mana'ahum min qitali ulaika al-khawarij, yeye ndiye aliyewazuia watu wasipambane na hao makhawariji, hao albughatu, hao watu waasi, aliwazuia yeye, kama tulivyoona ushujaa wake, lakini huruma kwa umati wake, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa hasa istislaman libushra rasulillahi sallama, akinyenyekea na kufuata ile bishara ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyoisema alipoambia mlima wa Uhudi, tulizana wewe, tulizana, juu yako yuko Mtume, Siddiq na shahidi wawili. Tulizana, kuna nabii, kuna Siddiq na kuna mashahidi wawili. Kwa hiyo mtume ni yeye, nabii, Siddiq na Bakari, na mashahidi wawili ni Umar na Uthman. Umar ameuliwa, Uthman kauliwa. Kwa hiyo istislaman libushra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kayafanya haya kunyenyekea na kutii na kuifuata ile bushra, bishara ambayo alibashiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na hii ndo kauli ambayo kwa muono wa mwandishi, hii ndo kauli ya kuchukuliwa. Hizo zote zimesemwa, lakini kubwa ni hilo. Ndugu zangu, wallahi tukisoma vizuri na wewe ukatengeneza muda muafaka, wallahi ukakaa ukatulia ukaangalia sira ya viumbe hawa, maisha yao hawa, na hususan pale walipoingia madarakani wakafanya haya, basi taa iliyoje mimi na wewe ya kujifunza kupitia kwa wao ambao waliishi na mwalimu profesa ambaye hajatahariji chochote hapa duniani, hakuna chuo kilichomwandaa yeye, bali yeye ameandaliwa na Mola muumba wa mbingu na ardhi, anayejua kila kitu. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma lam yakun law kana kaifa kana yakunu. Huyu ndo aliyemwandaa na yeye akaandaa viumbe kama hao. Waislamu hatuna sababu sisi, ni sisi wenyewe tu basi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atupe muono sahihi na kujua kilichokuwa sahihi na taufiki ya kukifuata hicho ambacho ni sahihi, na atupe ya Arabi kujua ambalo sio sahihi na namna kujiepusha jambo hilo ambalo sio sahihi, na tunaomba Allah tufishe hali kwa ameturidhia kwenye mila tukufu ya Uislamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair wa sallallahu ilaikum.